Na baa la njaa kutokana na kiangazi. Seneta wa Embu Alexander Mundigi aliyeshiriki zoezi la kusambaza chakula cha msaada katika shule ya Kiamukuyu alielezea kuwa watu wengi maeneo ya Mbeere Kaskazini na Kusini walikuwa na hitaji kubwa la chakula na maji. Wazazi maeneo hayo wamehimizwa kuhakikisha kuwa watoto wao hawakatizi masomo kutokana na hali ya ukame na njaa.
Na nitashukuru pia walimu kwa ile kazi mnafanya kwa watoto wetu. Lile ningeomba tu ni kwamba wakishapokea hiki chakula ambacho mmeletewa, wacha wanafunzi wakule, nanyi mfanye pia bidii. Wacha tutie bidii, tufanye kile ambacho kimetuleta hapa, tuweze kufundisha watoto wetu ili mwishowe waweze kuwa na maisha mema hapo mbeleni, kwa sababu tunajua siku hizi ule urithi tu tunaweza patia watoto wetu ni masomo.
They should be part of the participate in this issue of the drought. So we managed to acquire about 350 bags, maize and the beans mixed together. And what we have done, we went round and looked for the needy kids' schools. So we started with the PWD last year, December. Now today we start the distribution for the primary schools.
Na kaunti Embu shule ni nyingi ambacho hazina chakula, kwa hivyo waende wapeleke malalamishi yetu kule kwa MD ndio waweze kuongezea na pia waongezee shule zile zingine.
Na sana sana shukrani mingi ni kwa watu wa KenGen, wameweza kutukumbuka na chakula, na niseme ya kwamba hii chakula itatusaidia zaidi, na tutaweza hata kuweka watoto shule, wataweza kusoma vizuri na wataweza hata kuwa na afya nzuri. Na kwa hivyo tunasema asante sana kwa watu wa KenGen, we are able to retain the children, na tunawaomba waendelee vivyo hivyo.
Hali ya kiangazi inaendelea kutatiza masomo kaunti ya Samburu, huku wazazi wengi